Watu wengi wanapitia changamoto mbalimbali, lakini kiini wataalamu wanakuambia ni afya. Ni kitu kipya kwetu sana katika jamii yetu, lakini ni kitu ambacho kwa kweli kinatatiza watu wengi. Sasa hivi tuna social media, unaona watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, vingine utakutana navyo barabarani, vyote hivi ni afya ya akili. Kwa hiyo ukiwa na mrembo kama huyu Miss Tanzania, as beautiful as she is, anatumia urembo wake kutoa awareness au kutoa elimu kwenye masuala haya, nadhani ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa amuunge mkono. Sambamba na kutangaza nchi yetu, Miss Tanzania imekuwa ikifanya mambo ya utalii katika nyanja mbalimbali kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo sisi wote kwa umoja wetu tuliojumuika hapa, tuendelee kuiunga mkono Miss Tanzania, tuendelee kuwa mabalozi, lakini tunawakaribisha kufanya business na Miss Tanzania kwa maana ya sponsorship, partnership, ili na nyinyi au wadau products zao na services zao ziweze kufahamika kimataifa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asanteni kwa kushiriki, asante kwa kunialika, na natakia kila laheri katika maandalizi ya Miss Higher Learning. Pengine Miss Tanzania anayekuja tena 2024 mwaka huu baadaye anaweza akatoka katika vyuo vikuu. Ni kitu ambacho kinawezekana sana. Itakuwa ni kazi.
Nimemaliza chuo mwaka jana, naweza nikajoin Miss Higher Learning. Leo natoa nafasi tatu kwenye audition. Warembo ambao wamemaliza 2022, 2023 wanaruhusiwa kushiriki 2024 na ambao wana vigezo miaka 18 mpaka 24. Tumeelewana jamani? Nafasi tatu nimetoa. Then hizo zilizobaki watachukua wale wanafunzi ambao wako vyuoni, washindi na hata wasio washindi. Pia naomba nitangaze rasmi kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 tutafanya usaili rasmi hapa hapa Hug A Mug wa kutafuta warembo wetu finalist wa kwenda kwenye finali. Tarehe ya finali nitaitangaza, lakini ni mwezi wa 6. Kwa hiyo waandishi wa habari na wapenzi wa tasnia hii ya urembo, kaeni tayari kwa habari mpya. Miss Higher Learning Tanzania, our page, tutaposti vitu vyote vyetu huko ambavyo vinaendelea. Beti, naomba ungeendelea.
Kuona watu wanatoka katika hali fulani kwenda kwenye hali nyingine, kwa sababu it's possible and it's up to us to make it possible. Nimekuwa very vocal kwenye platforms kama podcast na interviews nazotumia kuongeza more awareness on mental health, lakini pia nimepata nafasi kujumuika na watoto at the UN headquarters kuongea nao na kuwapa elimu on mental health. And one of the things that I am aspiring to do is to introduce mental health projects in higher learning institutions, lakini pia kuandaa toolkits ama vitabu na kusambaza katika mashule na vyuo, kuwapa watu elimu juu zaidi ya afya ya akili na kuondoa ile stigma ya kwamba afya ya akili ni kitu ambacho wanapata watu wachache na kitu ambacho hakitibiki. So I hope naweza mkaniunga mkono kwa namna moja au nyingine kufanikisha hili swala, and all I can promise is that I'll make you proud nikienda Miss World, na naweka all of my effort and hard work and passion onto this project because it's something that really, really resonates with me, and ningependa watu wengi pia wapate kujua zaidi na wapate kujua kwamba kuna suluhisho juu ya mental health disorders ama mental health disabilities. Thank you.
Kwa majina naitwa Dennis Rauya, ni mkuu wa kitengo cha digitali. So in English tunasema ni head of alternative channels. So basically tuko hapa kama bank, Diamond Trust Bank, kusapoti kaka yangu wa damu, dada yangu Basila na wengine. Why tuko hapa na kwa nini niko hapa? Mengi yamezungumzwa upande wa ulimbwende, tourism, technology, support, social media, lakini yote haya ukiyazungumza na ukayaunganisha, mwisho wa siku huwezi kuiacha bank, kwa sababu unahitaji fedha, unahitaji technology and unahitaji solution. So sisi kama sponsor tumeingia kutaka kusapoti kile ambacho nacho, na kwa sababu hii ndio kazi yetu, basi tutakutana sehemu tuseme hivi ndivyo tunavyotaka, au hivi ndivyo nyinyi mnavyotaka, then solution yetu ni nini? Kwa hiyo milango iko wazi kwenye idara yetu, na kama tunavyojua nchi yetu inaongozwa na mwanamke. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele sana kupambana mapambano ya tourism, na tunaona na sisi pia kama taasisi zipo products nyingi ambazo zinamsupport mwanamke. Kwa hiyo dadangu Tracy, usisite. Ukiangalia mkono wako wa kushoto pale nimesema kuna dada pia ni mlimbwende. Sina hakika kama naye ni misi au ni mwanamitindo, lakini yupo kwenye ni mlimbwende. Asante. So yule mlimbwende naye ana mchango wake kwenye taasisi ya benki, na ndio maana tukasema Amani Account ni product ambayo inamsupport mwanamke kwenye nyanja tofauti tofauti, ili kuweza kumfanya mwanamke wa leo ambaye kila mwananchi wa dunia yoyote anapaswa kumthamini. Kwa hiyo na sisi tuko na product tofauti tofauti, na kwa nyanja hii ya ulimbwende tutaingia kwenye nyanja ya kumsupport mwanamke. Basi kwa machache haya niseme yapo mengi, na mimi ni machinga kweli kweli when it comes to bank product. Kwa hiyo sitaki kupoteza muda wenu, lakini yako mengi. Cha msingi niwasisitize na niwaombe tusapotiane. Technology ndio kila kitu. Huhitaji kwenda kwenye matawi. Banki iko kiganjani mwako. Banki iko popote ulipo. Banki iko kwenye ulimbwende. Banki iko kwenye tasnia yote ya michezo, ya burudani na kadhalika na kadhalika. Siku hizi hata ukiwa unaogelea ukatumbukia kwenye maji hivi, you can do banking. Kwa machache niwashukuru na naomba tushirikiane. Wanahabari karibuni na mtutangaze vizuri. Tumeingia rasmi kwenye hii tasnia ya ulimwendo, na washukuruni sana.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.